Haleluya. Kabla sijafungua Biblia, sijaanza kuhubiri, na kuanga na maneno ya kueleza kidogo kwa upana, kwa uelewa. Mimi sio Mswahili kama wewe, lakini kwa neema ya Mungu, Mungu anituma mimi nihubiri hivyo. Inawezekana naweza kuingia ndani kwamba mchungaji akitakiwa awe hivyo. Umefanya vizuri kwa sababu wewe umesaidia. Siku moja nilikuwa na hubiri, nienda kuhubiri mkutano wa hadharani huko kwa Wakulia. Nianza kuomba kufanya maandalizi. Mungu nitafanyaje? Mungu akasema nendeni kama ilivyo. Watu nina watu kule watakwenda kuokoka. Mkutano ulianza Jumanne mpaka Jumapili jioni. Lakini bado nahubiri Kiswahili kile kile. Na nyumbani kwetu na Biblia ya Kiswahili tuko nao, na ile ya Kiswahili. Na mama alikuwa na Biblia ya Kiswahili. Tuna vitabu vya Kiswahili zimezidi 20. Tunasoma kwa sababu ndiko kuna huduma zetu ziko kwa Tanzania. Mungu akubariki sana. Moja kwa moja tufungue kitabu cha Warumi 12 mstari wa kwanza. Warumi 12 mstari wa kwanza na wa pili. Na tutasoma tena Matendo ya Mitume 20 mstari wa 24. Mimi nitakuwa na vitabu viwili tu vimetosha na mistari mitatu. Vitabu viwili na mistari mitatu. Kwa Warumi 12 ni mstari wa kwanza na wa pili. Na Matendo ya Mitume 20 mstari wa 24. Inamaanisha kwamba tuna vitabu viwili mistari mitatu. Kabla tunasema kwamba Warumi ni waraka wa kwanza wa Paulo. Mwenyewe ndio waraka wa kwanza wa Paulo. Kiona Warumi ndio waraka wa kwanza yo Paulo alianza kuandika. Na kitabu cha Warumi ni kitabu kizuri sana. Endelea, kuna mambo mengine ndani. Na sitaki nikwambie, wewe mwenyewe endelea kusoma. Utakuta huko mbele ya safari. Ninataka mtu mwingine anisomee mstari wa kwanza na wa pili. Warumi 12 mstari wa kwanza na wa pili. Nataka mtu mmoja anisomee kwa haraka sana. Warumi 12 mstari wa kwanza na wa pili. Mungu akubariki ndugu yangu kwa sababu umejiandaa kusoma. Umejiandaa kusoma. Mungu akubariki sana. Na ukisoma urudie tena mara ya usome mara mbili. Hapo hapo Warumi 12 mstari wa kwanza na wa pili.
Amen. Warumi 12 mstari wa kwanza na wa pili imeandikwa, basi ndugu zangu, na wasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Mstari wa pili, wala msifatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu.
Haleluya. Nataka mtu mwingine pia nisomee kama wewe unaweza kawa haraka kusoma tena kitabu cha Matendo ya Mitume 20 mstari wa 24.
Amina. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 20 mstari wa 24 imeandikwa, lakini siyahesabu maisha yangu kuwa kitu cha thamani kwangu, kama kuuliza mwendo wangu na huduma ile niliyopokea kwa Bwana Yesu, kuishuhudia habari njema ya neema ya Mungu.
Uwe tu tayari, utasoma tena, lakini tulia kwanza. Tuombe. Baba, kwa jina la Yesu, ninakushukuru na kupa sifa na utukufu. Ni wakati tena mwingine, mfalme wa amani, imesoma neno lako, limesomwa kabisa. Wewe ni Mungu mwaminifu. Nakataa Bwana roho ya mazoea na neno lako kwa jina la Yesu Kristo. Bwana, hakuna mtu mwingine anaweza akakupendeza, kwa sababu ninakataa roho ya mazoea. Hiyo inazoea ikuwa kama ilivyo.
Lakini Mungu utuongoze, Roho Mtakatifu wewe utatufunua mambo mengi katika maisha yetu. Ninakushukuru na kupa sifa na utukufu kwa jina la Yesu nasema amen. Wa kitabu cha Warumi 12 mstari wa kwanza na wa pili. Nachukua maneno mawili, na maneno mawili yamejirudia mara mbili. Kumpendeza Mungu na kufanya mapenzi ya Mungu. Kuna vitu viwili vimetajwa wakati anasoma mtumishi wa Mungu. Sitaki nieleze sana, lakini ukiona mstari wa kwanza nasema hivi: ninakusii na wasii ndugu katika Bwana, na wasii. Neno ya kusii ndi mtu mmoja kama anakubembeleza. Tuliwahi kubembeleza watoto wetu au baba zetu waliwahi kutupembeleza. Watu wengi wamesoma leo wana madigrii, lakini wamesoma kwa kubembelezwa na watoto wao, na leo wamepata furaha. Wamesoma kwa kubembelezwa na wazazi wao, na leo wamepata furaha, na leo wamekata mawasiliano na wazazi wao, wakati wazazi wao walikuwa wanawapembeleza kwenda shule. Nendeni shule, sina kiato. Amemnunua cha kiato. Nendeni shule, sali imechoma. Sijui ni mambo mengi sana, kuanzia darasa la kwanza mpaka darasa la saba. Amesoma kwa kubembeleza. Na watoto, wazazi, nyinyi mko hapa. Nyinyi mna tabia au mna mtindo wa kupembeleza watoto wenu. Mungu awabariki sana. Ani mbarikiwe. Na mimi na watoto. Na wanasoma. Na watoto 7. Mwingine anashangaa, unawalisha nini watoto 7? Mtu anaweza mtu hajaoa lakini anashindwa kujitunza tena. Watoto 7 sio kitu. Mwingine ana watoto wawili lakini anashindwa tena kuwahudumia. Inawezekana. Haleluya. Shida mwana libarikiwe. Mwingine hajaoa anasema mimi nashafanya mpango tayari, watakuwa wawili tu. Na wao wataenda chuo kikuu. Sasa watakuwa wawili nao wameshindikana kwenda chuo kikuu. Haleluya. Haleluya. Wengine wamepanga, walipanga kabisa atakuwa mtoto mmoja tu kwa sababu nitajitahidi mpaka apate PhD. Na amefika form 4 ameshindwa kwenda form 5. Na leo anakimbiza nini? Pikipiki huko nje. Watoto 7, wa kwanza alisoma mpaka form 4 ikashindikana. Nikasema haiwezekani. Wewe ukinishinda hao watakuwa hivyo hivyo. Nikamtuma kwenye shule cha mikoma nini, akasoma akaendelea hivyo hivyo. Leo hapana, anajitegemea. Wa pili alikuwa msumbufu sio mchezo. Na hiyo haijawahi kutokea. Na mimi nilikuwa namtandika sio mchezo. Msiwalee watoto kwa wokovu wokovu tu wa kwamba wewe basi na Yesu, kuna Yesu, kuna kuwalea watoto. Haleluya. Mimi unafika wakati nasema kama umekuwa una ndevu, kama unataka ufunge ngumi, twende tufungane. Lakini lazima hicho ninataka ufike. Huyo mtoto hajawahi kutokea mpaka nikamwambia ndugu zangu, nasema amuwezi huyu. Mimi mwenyewe namuweza. Yule alikuwa kiboko. Nakwambia leo anamalizia chuo kikuu Zomba University. Lakini sio mchezo. Unamrudisha, unaenda naye shule. Unafika tu nyumbani, anafika baba, wamenipika, nitakaa wapi? Twende tena. Haleluya. Na akafungua mlango wa China, wanaendelea tu hu. Namwambia sasa unatakaje? Baba nataka nipate PhD. Na hata wewe ikiwa kama si ya kupembeza wewe upate PhD wewe. Sasa Paulo anasema na wasii katika Bwana, Ninawasihi katika Bwana, ndugu katika Bwana. Ukishaona neno la ndugu, ndi mtu yule aliokoka. Na mimi niko hapa, mimi ni ndugu zenu katika Bwana. Msinifuatilie sana ukoo wangu, anazaliwa wapi, mkoa gani, taifa gani, hachana na mambo hayo au akidunia. Mimi niko hapa katika ndugu. Kwa sababu kuna siku moja parapanda likilia tutakutana mahali pamoja. Hakuna shida umetoka Kenya, sijui umetoka Sumbawanga, sijui umetoka wewe ni Mhoa, Walaye, sijui wewe ni nani, haiwezekani. Wewe ni ndugu katika Bwana. Na tutaimba pamoja mbinguni. Tutashangilia na malaika mbinguni. Hakuna za mataifa. Tuko ndugu katika Bwana. Na Paulo anasema maneno mawili kwa kurudia. Mpendeze Mungu, mpendeze Mungu. Na ufanye mapenzi ya Mungu. Paulo anamaanisha kwamba unaweza kawa ndugu katika Bwana, lakini wewe uko na kazi ya kupendeza wanadamu kuliko kumpendeza Mungu. Kuna watu wengi wanapoteza muda mrefu kujipendeza yeye. Gharama zote ndi yeye tu. Vyote ndi yeye kama yeye na watoto wake na wajukuu wake na wale hawajazaliwa. Haleluya. Kwa sababu kwa nini kumpendeza Mungu? Paulo anajua hii dunia inadanganya. Na watu wengi wakishakuwa ndugu katika Bwana, lakini mwenendo wao unarudi tena duniani. Ukishazidiwa na dunia, ukishakuwa na mawazo ya kidunia, wewe siwe ndugu tena. Wewe ndugu kwa sababu tunaabudu kanisa moja. Lakini undugu wa kanisa hauna nguvu. Wewe unapika historia kwamba kanisa hili nilianza mwenyewe. Mimi hapa, mimi mkongwe, mimi ni mwenyewe, kila mtu ananijua. Achana na habari za zamani. Tunataka undugu katika Bwana. Tunataka matunda katika Bwana. Tunataka uamsho katika Bwana. Achana na historia hizo. Ndio maana watu wengi wana shida. Akija mgeni anaanza kumjaza vitu. Wewe umekuja juzi juzi hapa. Naanza kwenda kwa mchungaji, uniambie mimi kwanza, wapitie kama wewe nani? Wewe nani mbele za Mungu? Ndio maana yeye kwa sababu ni mgeni, akisikiliza anaanza kumsimulia, mimi na miaka 15 humu, miaka ya nini? Hatutaki miaka. Haleluya. Ili kanisa nilijenga nichangia bati la nini bati wewe? Tunataka undugu katika Bwana. Tunataka uonekane kama wewe ni ndugu. Tunataka upendo wa ndugu katika Bwana. Tunataka ujiachilie kama wewe ndugu. Tunataka wewe uwe mwelevu kama ndugu. Alafu mpendeze Mungu. Ufanye mapenzi ya Mungu. Mungu anasemaje? Ndio maana watu wengi wako wana bunduki ya kuua watu. Akifika tu huyo mtu arudi tena kanisani. Wewe nini? Asema kuna mama yeye ana pisto ya kisirisiri. Anaanza kumtembea kwa kisirisiri. Anachukua namba yake. Wewe unajua kama labda anataka mtie moyo katika Bwana. Hamna, anataka muue. Hallelujah. My friend, ndugu yangu, ukikaa miaka 30 humo lakini una undugu, una misingi ya Yesu Kristo ndani ya moyo wako, huna mwelekeo kwenda mbinguni. Mwingine anaweza kaja leo kwa sababu na nguvu, amepokea Yesu kwa furaha, anaenda sasa, anakuacha wewe na historia mle mle kanisani. Unalala na historia. Achana na historia. Tupe historia ya Yesu. Tupe historia ya maisha yako. Tunataka tuone maisha ya mwaka huu. Fanya mapenzi ya Mungu kama alivyo. Mpendeze Mungu.
Haja kumpendeza mwanadamu. Mwanadamu anaweza akageuka. Kuna watu hapo. Mimi nashakuwa mchungaji miaka 25. Najua. Tangu 98. Mchungaji nachunga vizuri. Na ninawashirika. Si kwamba ni mtu wa kuzurura zurura tu, hapana. Na akili timamu. Najua hicho nakifanya. Haleluya. Kuna mtu akatokea akasema, mchungaji, naweza nikakuachia kanisa. Kanisa ni la kwangu mimi. Kanisa la Mbukwa mimi. Kama unaabudu kwa ajili ya mimi utaniachia. Lakini kwa ajili ya Yesu Kristo, na mimi nimeajiriwa na Yesu. Bosi wetu yuko mbinguni. Mwambie useme kwamba bosi nimekuacha. Na wewe ukiacha Yesu, mimi siingiliwe. Wewe mwenyewe utaingiliwa na mapepo huko nje. Kuna watu wamefanya challenge. Kuna watu wana vitu. Haleluya. Ukiokoka, Biblia inasema kuna mambo matatu kama unataka ukue kiroho: kusoma Biblia, kuomba na kuwa pamoja na wenzako. Siku moja niliambia kanisani kwamba sisi tunaitwa home cell. Mnaita maombi ya katikati, eh? Sisi tunaitwa home cell. Nasema jamani, kuna home cell. Yeye amini kwamba aje home cell asimamishe mkono kabla. Sitaki tuende home cell, tuende msubiri mtu fulani ameamua kwamba mimi kwa njia yoyote Jumatano siendi. Asimamishe mkono. Inue mkono hapa tumuone. Mambo mawili matatu. Kama unataka ukue kiroho, kama unataka uwe kwenye njia ya kumpendeza Mungu, kama unataka uwe mama maarufu katika Bwana, kuna umaarufu aina mbili. Huo siteme mwingine maarufu ule. Ule achana nao ule. Kama wewe unashahama kwenye umaarufu wa Yesu kumwasu wa dunia, endelee yenu koko nje. Utakutana na wenzako koko. Kuna umaarufu wa Yesu. Kuna mama, ndi mama, yeye mama anampenda Mungu. Kila siku anataka mpendeze Mungu kila wakati. Haleluya. Kila ataki, anataka kila wakati ampendeze Mungu. Na Biblia inasema kwanza sio kitu, lakini kumaliza. Ninaishaona watu wengi wanaanza vizuri sana na kazi njema, lakini kumaliza hawamalizi. Kila wakati wako wamefungua mlango kwamba mimi niliacha kufagia kanisani, walinikwaza. Walifanyaje? Walinikwaza. Wakina nani? Kuna mtu fulani alinikwaza. Ehe, basi nikaache. Wewe unafikiri kumtumikia Yesu ni raha tu, basi kukwaze. Kuna watu wengine nitangaza kanisani, watu wakasema mchungaji umeweza mambo mengi, nasema ni gale gale, sijageuka, sijaenda kwenye mstari mwingine ule ule. Kama ukutani na kitu chochote katika dunia hii, katika wokovu, wewe ufai katika wokovu. Kapumzike kwa nyumbani. Kwa sababu unataka utembee tambarare kwenda mbinguni, tambarare tu. Kwenda mbinguni kuna milima na mabonde. Lazima watu wakuchokoze kwanza. Ukuchokoza, ukibaki kuchokoza, utabadilisha mwelekeo wa maombi. Nyinyi mna watoto wenyu, watoto wenyu wanaanza kutembea tukopo. Nyinyi mna watoto wenyu sasa wanaanza kutembea. Mtoto akianza kutembea, anafanya hivi. Anafanya hivi. Akianguka chini, basi akiumia hapa na damu likatoka, mtoto wangu ataumia, nitakuwa namweka, haendi haraka. Mwache aumie mikono, aumie, atatembea hivyo hivyo. Watu wengi wanataka wokovu, mtu asiwakwaze. Na maombi yao wanasema, Baba wa mbinguni, sitaki watu wawe nikwaza mimi, ninataka Baba niwe tu hivyo. Haiwezekani. Haiwezekani.
Mbona na wewe uliwahi kunikwaza mimi kama mchungaji wako? Niliacha uchungaji. Siku moja niwaambia washirika nikasema kuna watu najisikia ndani ya moyo wangu kwamba alikuwa aniongelea vibaya usiku leo wa leo. Lakini pamoja na hiyo naendelea kutumikia Mungu. Siachi. Unajua mchungaji ni kitu kingine. Naweza kujua tu kwamba mama huyu ndiye adui. Vizuri tu. Wewe unabaka, Bwana siwe, mchungaji naisha kujua. Naisha kugundua mbinu zako. Kwa sababu nimejifunza kunyamaza kimya, nimejifunza kukwaziwa, nimejifunza kwamba niseme kama Yesu alisemwa. Yesu alisemwa. Sasa wewe ni nani? Na kota ya Yesu hujafika. Hutaki watu kukwaza. Ya Mungu imesimama kwa sababu mwita alikwaza. Na unaomba atoke kanisani, hatoki ngo. Yuko humo humo, anatendea kukukwaza. Na kukwaza kwa yeye ni kukua kwa kiroho. Kukoma kwa kiroho. Hallelujah. Baada hapa hapa. Ndio watu wengi wanasema mimi kanisa hili nahama naenda kwingine, na kuna wako tayari kukukwaza. Kule kule wapo. Hallelujah. Hallelujah. Wewe simama kwa mapenzi ya Mungu. Simama kwa kumpendeza Mungu. Achana na watu wa kukwaza, achana na kuchokoza. Wewe songa mbele. Songa mbele. Watu wengi naweka mpaka mashahidi kanisani. Yule pale alikuwa anaongea nini pale? Mlikuwa pamoja. Kuhusu mimi vipi? Sasa vipi? Mashahidi mpaka yule. Ma CID mpaka kanisani. Kweli? Kuna ma CID kanisani wakufuatilia habari zako. Wewe kama nani? Bwana Yesu asifiwe. Una walinzi kanisani. Wewe nakulinda, walichukua habari. Mama, kuna jua wengine nataka kulia tu hela zako bwana. Haleluya. Wewe simama peupe kwamba mimi ninataka nimpendeze Mungu wangu. Hakuna shida watu wengi wananikwaza. Hakuna shida watu wananisema vibaya. Hakuna shida, lakini mimi maombi yangu siwaombei kwamba wafe, siwaombei kwamba walaniwe. Hapana, nitaombea kwamba Mungu wabariki adui, bariki adui zangu. Kila mtu ana adui. Kama hutaki adui, tokeni hapa duniani, tangulia mbinguni, tukukute huko. Utakuwa na malaika tu. Haleluya. Haleluya. Kama hutaki adui, tangulia tukute mbinguni. Hakuna adui mbinguni. Kwa sababu malaika waliumbwa. Hawakuzaliwa, waliumbwa. Lakini kama mimi nimezaliwa hapa duniani, lazima nikukwaze. Nikishakukwaza nikukomaa kwa kiroho chako. Utabadilisha maombi. Kuna vitu vingine Yesu anasema kwamba tunataka kufunga na kuomba. Wewe tu hivyo hivyo kuenda mbinguni, mbinguni ipi? Labda utengeneze mbinguni ya kwako mwenyewe, nyumbani kwako utaenda. Lakini mbinguni yenyewe haiwezekani. Haleluya. My friend, ndugu yangu, kama wewe uliokoka, kama wewe unataka kufanya mapenzi ya Mungu, uwe tayari kwa lolote lile. Wengine mpaka wana mchungaji amenikwaza. Vipi? Amenikwaza vibaya. Na ninatafuta kanisa lingine. Ndio kanisa ukipatafuta lisiwe na mchungaji. Sasa kanisa kama lina mchungaji, ina kiongozi. Sasa kondoo sina mchungaji ndio hatari. Haleluya. Wewe mwenyewe hujasimama vizuri, hujajiandaa katika wokovu. Mama mmoja alikuwa daktari. Ni daktari. Alinipigia simu tuko msibani. Mchungaji! Wengine ndio maana wachungaji hawaelewi. Wasema mchungaji Mbukwa sijui. Wewe tunakutafuta tukupate. Mwezi mkanipata. Si mnanitafuta mnipate. Mchungaji, vipi?
Nataka nihame kanisa, inasema Mungu akubariki, nitakuja kuombea uhame vizuri. Haleluya. Nitakuja kuombea jioni. Nimefika nyumbani kwake akasema, ulikuwa unasemaje? Nasema kama nakuja kuombea kwamba uende salama. Safari njema. Akasema siwahi kuona, ndio utaona leo. Nifikiria labda utasema maneno, nifungue maneno gani? Mimi uchungaji wa kujitoa tu. Silipi chochote. Na hii unimpase milioni 10 haiwezi. Ndogo. Kwa sababu mimi najitoa. Sana sana mtoto wako umezaa, unamlea, unamlisha, unafanya chochote, nguo. Anasema mama, nataka tafute mama mwingine. Anasema nendeni. Katafuteni huko mitaani, utaibukuta. Una sababu gani? Nasema mimi mchungaji nimejitoa tu. Pamoja na kujitoa mnanisema tena vibaya tena. Na hivyo mnanisema mimi navisikia. Na mimi sirudishi. Sirudishi. Nikitaka mimi nirudishi wewe utaumia. Nikitaka niombe vibaya wewe kila biashara itakatika. Akasema baba sijawahi kuona wewe. Nasema mimi leo utaona. Maombi hapo kwamba mtu anaaga, tunaaga hapo maombi. Hapo maombi. Kuna maombi aina mbalimbali. Kuna maombi ya chakula. Kuna maombi ya kwamba unaenda kulala. Kuna maombi ya kwamba mtu anaaga kanisani. Nao hapo. Haleluya. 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 Mimi mwenyewe wakati mwingine nakula vya kwangu, nashughulisha mwenyewe. Hujawahi kuleta chochote au vipi? Na angalau oro ukileta 10 kg ya nyama haitoshi. Na wewe unasema kwamba mimi sikutaki, nasema aendeni bwana. Kuna wengine wananitaka humo. Haleluya. Simama kwenye mapenzi ya Mungu. Sio mchungaji alikuajiri wewe. Sio kanisa ya PH ya Pentecost Holiness Mission, hapana. Ndi Mungu wa mbinguni. Kama unafanya ufanye kwa utukufu wa Mungu. Kama unataka kujenga, jenga kwa utukufu wa Mungu. Kama unataka kufagia, fagia kwa utukufu wa Mungu. Kama unataka kutoa, toa kwa utukufu wa Mungu. Kama unataka kufanya kazi, fanya kwa utukufu wa Mungu, si kwa mimi. Kuna watu wengine wanataka wakuajiri na wewe mfanyakazi wao. Chochote asante, chochote asante, chochote ukisahau wamemkwaza. Nani alikuwa anapaka penti humo zi rangi? Anga, simama, asante binti yangu. Ha? Nani ameleta kinanda kipya? Ni mtu fulani. Simama, nitachoka. Kwa sababu mko wengi. Fanya wa mbinguni atasema asante. Wa mbinguni hasahau. Lile ulitenda miaka 10 imepita, anakumbuka mbinguni. Usijaribu kupambana kwamba watu wajue, na mchungaji mwingine anapika mpaka vita. Kwamba na mchungaji ajue kwamba ni mimi nimeleta tiles humu. Sasa kijua mchungaji itakuwaje? Mchungaji tu akijua itakuwaje? No. Ajue wa mbinguni. Tenda kwa utukufu wa Mungu. Fanya kwa utukufu wa Mungu. Fanya vile Mungu alikuita. Simama kama kwa mapenzi ya Mungu. Yeye anajua kwamba ni wewe umeleta matairosi. Anajua umejenga kanisa hili. Anajua umenunua viti wewe. Wewe zawadi ipo. Afadhali watu wasijue lakini Mungu ajue. Afadhali kuliko kupambana kwamba watu wajue. Kuna watu wanapika vita. Sasa nikatishe sasa. Nikate mitandao ya kwamba watu wajue. Ndipo sasa wakiwa unatafuta kwamba watu wajue, utaanza kujinoa kwamba mimi ni mimi. Wewe ni wewe kama nani? Haleluya. Kama wewe ulijenga kanisa hili unimaliza na ukaweka sakafu ndani, ukagula kila kitu, na wewe ukisema kwamba Kanisa hili nilijenga mimi mwenyewe. Sasa tutakwambia tutahama, tutaenda chini ya mti na Mungu ataonekana mule mule. Tutakuachia jengo hili, tutaenda chini ya mti na Mungu ataonekana. Hatuna habari. Hii ni jengo tu. Na maana wamejenga majengo dunia hii. Wapo. Kuna watu tudogo. Kwanza kuonekana, kwanza kufanya jambo na kwanza kujitangaza mwenyewe. Hacha Mungu akutangaze. Hacha Mungu akutangaze. Hacha. Tutahama, mtaenda chini ya mti na tutaimba na mapambio pale. Kama utatunyang'anya na vyombo, tutahecha hivi vyombo. Tuna makofi, tutapiga makofi. Haleluya. Tutapiga makofi nje. Tutashangilia Mungu wetu. Tutarukaruka. Tunasema asante Mungu. Tutarukaruka nje. Utukufu wa Mungu utashuka. Hivi mmekuja juzi juzi hivi. Juzi juzi hivi. Tumepiga makofi imetosha. Ndio imekuja teknolojia hii. Na hii teknolojia hii watabadilisha tena mtindo mwingine. Bwana nienda mtindo mwingine. Unajua teknolojia, unajua? Leta simu mama mchungaji au mchungaji. Teknolojia inabadilika wakati wote. Ndio maana naambia watu wengine, sema ukiwa na kitu sema kwamba wewe umemaliza. Hamna. Kwa sababu bado wewe uko mshamba. Tembea uone watu. Wao wana vitu kuliko vile wewe unajivunia. Ukinunua simu ya milioni 1, nimenunua simu ya bei ya juu, mimi ni hakuna, ni takataka. Kuna simu milioni 3, milioni 7 zipo, 7 zipo. Nendeni huko, tembea dunia uone. Unajivuna tu tudogo, basi watu wengine watateseka kichwa cha wewe. Mimi mwenyewe nimenunua vitu vya juu sana, unaangalia hivi nimenunua gauni au viatu. Acha. Acha wewe, shuka chini tu. Chukua wewe, shuka chini. Nimejenga nyumba ya juu sana. Jumba iko wapi? Zinakuja watu wamejenga manyumba. Usianze kujitambatamba na kuabudu vitu. Ndio maana wanaabudu watu vitu duniani. Kuabudu gari, kuabudu simu, kuabudu nyumba. Ndio iko kwenye mkono wake. Ndiye anaabudu kila wakati ya kanisani, amebeba nyumba, amebeba simu kubwa, amebeba sijui nini, yuko kanisani, amebeba sofa, yuko kanisani. Anaimba, amebeba vote vile. Acha nyumbani. Leta ya Yesu, leta Yesu. Beba Yesu. Unatubebea manyumba huko, utaenda nao wapi? Unatubebea masimu yako ya nini? Tumepata masimu. Tumeona vitu vikubwa. Ukitubebea ndege hapa asitushangae sisi. Tuna Yesu kuliko vyote. Ndio maana watu wengi hawataki watumikie na mali zao kwa sababu amebeba ziko kichwani. Amebeba akaunti ya kubanki. Ni National Bank, akaunti ya kuti ni kuna hela, akaunti ya kuti kuna hela, ndio anabeba. Akianza kuimba zile benki na hela ziko benki amezibeba. Huyo amehesabu yuko kanisani, kule kuna milioni 5, kule kuna ni 100. Acha hivyo, tulete Yesu. Tulete Yesu. Ukija na Yesu hapa utukufu wa Mungu utaonekana. Twende Yesu, fungua mlango, twende Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Fanya mapenzi ya Mungu. Uwe kama ulivyo. Wewe hujafika na Mungu anakushangaa na malaika anakucheka kwamba huyu samba huyu ni mshamba, tupa nje. Kuwa na ushamba wa fikira, fikira za ushamba. Kuna watu wengine wanaweza kaishi mjini Dar es Salaam lakini bado washamba. Anaenda vijijini, mimi nakaa mjini, lakini wewe ni mshamba sasa. Kwa sababu fikira zako na mawazo yako ya ushamba kabisa. Lazima uishi huko vijijini, unalima mpunga huko. Inakufaa. Ukishaokoka, Yesu anatoa ushamba, anatoa ushamba, anatoa ushamba, anatoa ushamba, anakufungua, unafunguka, unaona mwanga. Naanza kuona barabara za dhahabu mbinguni.
Haleluya. Ukishunyosha mikono yako, Bwana niko hapa, atakuonyesha vitu vikubwa kuliko vile unako navyo duniani. Haleluya. Haleluya. Ukiacha kila kitu, ukianza kukiachilia mbele za Bwana, Mungu niko hapa, akuone na mawazo yako uko hapa. Sio Mungu niko hapa, uko shambani, uko una kwenye biashara, uko wapi? Unaondoka hapa, uko mashamba wewe. Ndio watu wengi amenyosha mkono, Baba niko hapa. Umwangalie, yuko hapa Iringa, yuko Mwanza kwenye mabiashara, yuko kudai madeni, lakini ameinua mikono. Mungu wa mbinguni, niko hapa. Uko wapi? Haupo. Unaendesha gari. Uko wapi? Unaendelea kujenga gorofa, unajenga gorofa, uko kanisani. Umeleta mafundi uko kanisani. Na mafundi umewalipa uko kanisani. Na mnamdanganya Mungu. Mungu hadanganyiki. Mungu hadanganyiki. Mungu anakujua wewe hupo hapa. Wewe kwenye mambo yako huko. Ndugu nazurura. Ndio watu wengi kia kanisani wanaona kama anachelewa. Anachelewa kuingia, anawahi kutoka. Siku moja Mungu ataongea sauti kwamba leo hakuna kutoka mpaka kesho. Tutaangalia watu wengine watajiua. Haleluya. Fanya mapenzi ya Mungu. Ukisema Bwana niko hapa, anakutazama na kuchunguza kwamba mtoto wangu kweli yuko hapa. Bwana nakuja mbele zako, anasema toka wewe. Mbele yangu ya wapi? Mbele yangu tena hapa. Wewe unauza uza mitumba huko. Naletea mbele yangu ya uovyo hapa. Haleluya. Haleluya. Soma neno la mwisho, nataka nimalizie neno la mwisho lile. Matendo ya Mitume. Haleluya, haleluya. Fanya mapenzi ya Matendo ya Mitume 20:24. Fanya mapenzi ya Mungu. Na wewe utakuona uko hapa. Na Mungu atasema na wewe.
Amen.
Kuna watu nilikuwa nafuatilia. Ni watu wengine hawaabudu. Na watu wengi wana tabia ya kumdanganya Mungu. Anaweza kaleta bahasha, amepata milioni 1, lakini kwa sababu bahasha hii ameleta 10,000. Na wao wanaendelea kumdanganya Mungu. Na mchungaji anakoromoka, anakola kumuombea, na yeye anajua kwamba huyu nimedanganya. Endelea kudanganya. Endelea na hiyo na shughuli hiyo hiyo. Hatafika mbali. Kuna kwa binti moja alikuwa anafanya kazi sehemu fulani. Alikuwa anachelewa sana kanisani. Anachelewa sana. Nikasema wewe vipi? Akasema bwana mchungaji, kwamba bosi wangu anasema saa zima asubuhi uwahi sana kwenye kazi. Nasema sawa. Sasa unatakaje? Nataka nifunguke tu kwamba olo mchungaji fanya jambo fulani kani nitafanyaje? Okay, niombe kwamba kazi leo ikatike. Unaweza kaomba kusema mimi lolote nitaomba itafanyika. Na kazi watakufukuza. Tukubaliane hapa. Kwa sababu ni kazi, ni mzigo, ni baraka kwako. Kwamba wewe ufanye kazi, upate mshahara na ulete kwa Mungu. Na tukuombee uendelee na safari yako. Kama kazi sasa kwa mzigo kwako, niombe ikatike. Akasema hapana mchungaji, lakini utaendelea kuchelewa. Hapana, nitaacha kuchelewa kwenyewe. Nasema asante. Makubaliano tu. Nakuwa na mtu mmoja fulani. Alikuwa na duka mjini. Asubuhi na mapema Jumapili anafungua kaza duka. Afadhali nipate 200 300 niende kanisani. Na watu wa namna hiyo hawezi kumtumikia Mungu na mali zao. Kwa sababu mali zao anasha kwa Mungu wao. Na wanaabudu. Ikipotea tu hela anasha vurugika mwezi mzima, umuoni tena. Kwa nini?
Hela ipotea 500,000. 500,000 ni nini? Ipotea hela 500,000. Ndio maana na sadaka ikiwa haina chini ya 10,000 hatoi. Lazima afanye kazi ya kutosha apate 500. Change huko. Siku moja nitangaza kanisani, nasema leo ni mwisho wa mwezi. Lazima mwisho wa mwezi ionekane sadaka yako kwa mwisho wa mwezi. Mwanzoni wa mwezi 500, katikati 500, mwisho wa mwezi 500, mwanzo 500. Hivyo hivyo tu. Haleluya. Bwana asifiwe. Soma la mwisho.
Amen. Yes. Matendo ya Mitume sura ya 20 mstari wa 24. Lakini siyahesabu maisha yangu kuwa kitu cha thamani kwangu kama kuumaliza mwendo wangu na huduma ile niliyoipokea kwa Bwana Yesu, kuishuhudia habari njema ya neema ya Mungu.
Kila mtu aliokoka Mungu alimpa huduma. Hakuna mtu yoyote anakaa tu kanisani hapa hana huduma. Kila mtu ana huduma. Lakini tatizo la kujitambua kwamba mimi nina huduma, ndio kuna tatizo. Tatizo kutambua kwamba mimi na nini na huduma. Sana sana mwenye ndoa. Lazima ujitambue kwamba mimi ni mwenye ndoa, si binti tena. Ndio maana mtu mwingine anaishi kama binti lakini ni mwanandoa, yuko miaka 10 kwenye ndoa. Vile vile kama binti anaishi. Na yeye anatamani arudi tena kama binti. Haiwezekani. Safari ni safari moja kwa moja wewe. Hujarudi tena basi moja kwa moja. Na baada ya miaka 10 na uso wako utafanya kwa namna gani? Kuna utafanya tikenyo kwa namna gani? Lazima hii ianze kujivunja. Wewe nikwambie, utafika tu safari, utafika ni moja kwa moja, huwezi ukarudi tena. Ndio hata watu wengine wanakuwa na matamko mabaya kwa waume zao. Unaona? Unajua kwamba mimi ni binti tu, sasa iweje? Nifanyeje? Hujajitambua kwamba wewe umeolewa. Mimi ni binti tu. Sasa nifanyeje? Na mimi ni kijana tu. Sina semina ya kufundisha kwenye ndoa, hapana. Biblia inasema kwamba nimalize mwendo, mwendo salama. Kuna mwendo salama, kuna huduma na kumaliza. Tuna vitu viwili. Cha kwanza, ulinde wokovu wako. Uende utembee ndani ya wokovu vizuri, ujinde mwenyewe. Na huduma hiyo ulipokea uimalize salama. Usikae kae tu. Mto kama utembei unafanyaje? Maji yanafanyaje? Ha? Anauza. Ndio maana mnaona maziwa, mnaona dini, mnaona mito inafanyaje? Lazima itembee. Na ikiwa mto uko unatembea, unaweza katamani na kunywa maji. Wangapi walikulia vijijini? Asante, mimi nakubali. Kwa nyinyi wenyewe mnajua vijijini. Mmekunywa maji ya mto muda mrefu, na mimi nimewahi kunywa sana. Waenda wapi? Mtoni. Sasa kumaliza huduma yako. Una huduma ndani tu, lakini mwenyewe hujitambui kwamba una huduma. Wengine wanasema mimi sina huduma. Kwa nini? Mchungaji hajanichagua kwamba nihubiri kwa sababu sina huduma. Huduma si ya kuhubiri tu, hapana. Unasubiri mahasabauni haya mpaka uende mbele uhubiri ndipo una huduma? Hapana. Ndio maana nawaambia washirika, sema masabauni haya endeni nje katafute masabauni mengine hapo. Umeandaa Unaandaa habari njema za kuhubiri mwaka mzima, hawajakuchagua, hujapanda huko, umekasirika. Nendeni kahubiri habari njema kwa watu, leteni, kuna sababu uko nje. Leo unaweza kalengeza madhabahu. Unamkuta mtu hajaokoka unamhubiri. Ni madhabahu ni gani? Watu wengine nasubiri mimi niandaa kwamba nihubiri, lakini bahati sinapata nafasi. Nafasi gani? Ni kazi unaajiriwa hapa. Sasa ukishahubiri sasa iweje? Nendeni kwa nje, katafute madhabahu. Wako watu wengi wanazurura huko, wanakusubiri wewe uende kwa wahubiri. Hivi ni ofisini kwako kuna madhabahu. Mtu anafanya kazi, hawahi kuhubiri bosi yako, sababu nikimhubiri atanitoa kwenye kazi. Afadhali nasema bosi, basi kama kazi ishi, lakini mimi nimetenda neno la Mungu. Una huduma mama, ninakwambia kijana, una huduma, lakini wewe hujitambui kwa una huduma. Huduma ni nyingi. Huduma hiyo ulianza umalize kama ilivyo. Simama. Tusimame. Tusimame, nimemaliza. Nafikiri naendelea, hamna. Kazi tayari. Wagonjwa tumeombea tayari. Kila kitu ni tayari. Haleluya. Haleluya. Hujitambue kwamba una huduma ndani. Lakini wengine mnaona hamna huduma. Mimi sina huduma yoyote, sijaitwa na Mungu. Na uliitwa na nani? Kama hujaitwa na Mungu, tuambie nani alikuita? Fanya huduma ndani ya moyo wako. Na huduma nyingi. Unawahi kawai, ukanawahi akawai asubuhi na mapema kwenda kufagia kwa mchungaji, ndio huduma pia. Ni kuonyesha zote huduma. Ni kuonyesha huduma za kufanya. Nitakesha hapa. Tufunge macho tuombe. Baba Mungu, kwa jina la Yesu Kristo.